7 usiku.
Hali ya utovu wa usalama inazidi kushuhudiwa eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, mwendesha bodaboda na mvulana wa miaka 9 wakiuawa kwa kupigwa risasi kwenye visa viwili tofauti eneo hilo. Mvulana huyo alifariki papo hapo kutokana na majeraha ya risasi kifuani alipokuwa akilisha mifugo eneo la Naiti, Samburu Kaskazini. Naye mwana bodaboda huyo alifariki katika hospitali ya Baragoi alikokuwa amepelekwa kwa matibabu. Abiria alikuwa amembeba aliponea na majeraha.
Na jana nimeenda South, nimebeba customer kwa hapa mpaka South, nimerudi mpaka hapa hiyo daraja nimeuliwa kwa hapo. Kipita kila mahali naogopa, na serikali imejaa hapa Paraguay.
Hawa watu wamekuja kuua innocent, mtu ambaye alikuwa anajitafutia riziki yake, na tena wakashinja mtoto ambaye alikuwa akishunga mali yake tu. Kwa hivyo tafadhali serikali utusaidie sisi wakazi wa Baragoi, kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunakaa vizuri.
The first incident happened at around 10 to 11 a.m., where a boy around 9 years old was shot on the chest. He died on the spot and the body was brought to the hospital. And another incident happened at around 7. I think it was a retaliatory attack from the first incident, where one boda boda man succumbed to injuries, to bullet injury. He was shot on the left side of the head. He was shot from behind, and the passenger she was carrying was brought with the injury.
Visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi vimeongezeka katika kaunti ya Kilifi.